Asante kwa kuendelea kwa nasi, karibu sana, na tunazungumzia kuhusiana na vumbuzi mbalimbali ambazo zinafanywa na vijana ili kusaidia jamii kwa namna moja ama nyingine, na wapo vijana mbalimbali ambapo huwa na mawazo mbadala ya kusaidia jamii yao, lakini kusaidia pia kuwezesha kuingiza na kuleta maendeleo mbalimbali. Leo ikiwa pia ni siku ya uvumbuzi duniani, tunazungumza hapa na Evelyn Ajuna ambaye ni mvumbuzi wa umeme asilia, lakini tuko pia na Thadei Mkanzabi ambaye ni mtaalamu wa biashara na mkufunzi kutoka DOT, taasisi ambayo inahusika na kuwawezesha vijana zaidi kuhusiana na masuala ya uvumbuzi. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Karibuni sana. Tufahamu kwanza kuhusiana na kile ambacho DOT mnafanya katika kuwasimamia vijana na kuwasaidia kuwaendeleza kwa namna mbalimbali.
Okay, nashukuru kwa swali. Kwa hiyo DOT Tanzania ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inajihusisha na kutoa mafunzo like, rather mafunzo ya kidijitali. So tuna mafunzo tunaita biashara kidijitali, ajira kidijitali, lakini pia tunatoa mafunzo kwa wabunifu jamii. Kwa hiyo na haya yanatolewa kwa njia tofauti. Pia ni shirika ambalo limeanzishwa miaka takriban 20 iliyopita kutoka Canada, na kwa Tanzania limekuwa likifanya kazi miaka 10 na limeshasaidia zaidi ya takriban vijana 40,000 toka kuanzishwa kwake hapa Tanzania peke yake kwenye mikoa 15 tofauti ya Tanzania bara na visiwani pia lakini. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuwawezesha vijana kwa kuwapa mafunzo, lakini pia kuwapa nyenzo, na kwa wale wabunifu jamii, the likes ya kina Waga, tunakuwa tunatoa mafunzo ya ujuzi wa kibiashara kwa muda fulani ambao tunakuwa tumepanga kwa wakati huo. Mwisho wake tunawawezesha kifedha kwa ajili ya kusogeza mbele pia miradi yao pale wanapokuwa wamefikia stage nzuri. Ila besides that tunawapa vijana pia ujuzi in terms of working, zile ujuzi wa kufanya kazi. Tunachukua kama interns kwenye program zetu, wanakuwa wanaenda kutoa mafunzo kwenye jamii ya kibiashara na wao. Kwa hiyo tuna train trainers, alafu na wanakwenda kutoa mafunzo kwenye jamii ya kuhusiana na biashara kidijitali.
Zipo vumbuzi nyingi ambazo vijana unakuta wanafanya, lakini wakati fulani hazirudishi kipato kwa vijana. Mnafanya nini katika hili kuzibiasharisha?
Kwa hiyo sisi tunatumia approach ya ecosystem. Moja, tunajaribu unajua vumbuzi sometimes unakuta kwa wakati, kwa kipindi kile soko halina, lakini unakuja kugundua labda baadaye inaweza kuwepo. Kwa hiyo tunajaribu kuwa connect na baadhi ya wadau wengine wanaofanya ambao wanaweza kuwasaidia kuwapeleka kwenye stage ya mbele zaidi. Sisi tunafanya zaidi na vijana ambao wana mawazo, alafu tunawasaidia kutengeneza kile kitu ambacho kinaweza sasa kupelekwa kwa mteja kutambulishwa. Pale kinaposhindwa kutoka vizuri, tunajaribu kutafuta njia kuwaunganisha na wadau wenzetu ambao wao wako kwenye stage ya mbele kidogo na kuweza kuwasaidia, alafu nakuwa wanakuwa wanaweza kuwapa nyenzo na pia labda investment ambazo wanaweza kuzitumia kusogeza mbele bunifu zao na pia kuzipeleka sokoni kwa njia ya kirahisi zaidi.
Na Waga ni moja kati ya vijana ambao pia mmewasaidia. Evelyn, tueleze kuhusiana na ubunifu huo.
Okay, so Waga ni kampuni ambayo ni changa imeanza, lakini tumegundua kwamba kuna changamoto katika mazingira. Kuna betri nyingi, watu wengi wanatumia kompyuta, lakini kompyuta hizo kuna muda unafika betri zinakufa. Zikishakufa mtu atatupa, atanunua nyingine. Sasa akitupa zile kemikali zinaathiri soil, the soil. Kwa pia wakulima wakija kulima pale, ina maana tunakula kemikali na zinatu affect sisi. Kwa hiyo tukawaza jinsi gani ya kurecycle hizo betri. So ndo tukaja na idea ya kutengeneza battery pack, ambayo hii battery pack inatumika kwa matumizi mbalimbali kama ku light up hizi taa, kuwasha televisheni, kutengeneza pikipiki za kutokana na hizi betri tulizo recycle. Kwa hiyo tunasaidia sana katika kuhifadhi mazingira, lakini pia tunasaidia katika soko la ajira kwamba kuanzia kukusanya hizi betri kutoka Kariakoo na wauzaji wengine wa kompyuta. Yes, na maagent ambao watatangaza na kukodisha na kuuza betri zetu.
Kwa hiyo hizi betri ambazo zinatupwa baada ya mtu akienda kutengeneza laptop bado zinakuwa na uwezo.
Ya, zinakuwa na uwezo sio kwenye kompyuta, lakini zinaweza kutumika kwengine, na sisi tukatafuta huko kwengine ni wapi sasa. Yes.
Amesema hapo kwenye kutengeneza pikipiki inakuwaje?
Bado hatujaipeleka kwenye market, lakini ni kitu ambacho tume research na tunaendelea kujifunza kwa sababu kila kifaa kinakuwa na voltage fulani ambayo inaweza kutumika. Kwa hiyo kupitia kuzikusanya hizi betri na kutengeneza sasa betri ambayo inaweza kulight up hiyo pikipiki au televisheni, yani ifikie vigezo vya umeme ya inayohitajika.
Okay.
Yes.
Sasa ilikuchukua muda gani kukamilisha hii project? Au na rasilimali gani, resources?
Resources gani?
Ukiachana na hizo battery za kompyuta ambazo tayari zishatumika.
Imechukua muda kidogo kwa sababu tuseme kama kuanzia mwaka jana tumeanza kuresearch. Kwa hiyo imechukua mwaka na miezi mpaka kuja kufikia kulaunch product yetu ya kwanza. Mwezi wa pili ndo tumefanikiwa kulaunch product ya kwanza. Kwa hiyo inachukua muda, inachukua trainings kama tumeinteract na DOT, tumeinteract na Climate Launchpad. Kwa hiyo ni watu wanatufunza kupitia yale mafunzo tunayoyapata na funds wanazotupa, tunaweza sasa kuja na product kama hizi. Kwa hiyo sio kitu rahisi, maana mara ya kwanza mnakuja na idea, alafu baada ya hiyo idea ndo mnapaswa sasa mje na product.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kinachochukua muda. Yes.
Sasa.
Matazamio ni yapi katika uvumbuzi huu ambao mmetengeneza?
Okay, katika huu uvumbuzi ambao tumekuja nao na upo sokoni, tunasaidia wafanyabiashara wadogo waweze kupata mwanga wakati wa usiku. Na kwa huu mwezi wa pili tumeanza na Buza na Gongo la Mboto. Kwa hiyo mwaka huu tunatazamia kufikia jamii kubwa ya wajasiriamali ambao wanapata sana shida wakati wa jioni, yes, kupata mwanga.
Kwa hiyo ukiwa tu na hiyo pack, unaweza umesema unaweza kuwasha taa kama hivyo, kama hebu tuonyeshe labda pengine hapo inavyokuwa. Kwa inabidi uchomeke hapo.
Yes, inabidi uchomeke. Kama unavyoona hivi taa yetu inakuwa imewaka.
Okay. Aha. Kwa kama ni nyumbani unaweza ukatafuta tu sehemu ukaitundika ama ukaweka.
Yes, unaweza ukaitundika.
Aha. Alafu umesema unaweza pia kuwashia televisheni.
Ndio. Yes, unaweza kuwashia televisheni lakini sio kwa pack hii. Hii pack tumeitengeneza mahususi kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara kuwasha taa wakati wa jioni. Kwa hiyo usitegemee kwamba hiyo betri itawasha televisheni.
Hiyo hiyo itawasha television.
Haiwezekani. Voltage level yake na current ni kwa ajili ya kusupport hizi taa ndogo.
Kwa hiyo ni kwa ajili ya taa peke yake.
Yes.
Aha.
Kwa hata badala mfano ya kutumia mshumaa wakati mwingine au kama ni
Changamoto za kutumia mshumaa, kununua mafuta ya taa. Kwa hiyo sisi tumekuja na hiki kitu.
Aha. Aliuliza swali kuhusiana na hizi teknolojia ama huu ubunifu na uvumbuzi kuwa biashara. Na mmesema baada ya kuwa na wazo, mmekuja na product, mmeingiza sokoni. Inalipa kiasi gani pale ambapo umefanya uvumbuzi kama huu na umeupeleka sokoni, hasa tukiangalia mazingira tulionayo Tanzania, ya kuunga mkono ama ya kupenda vitu ambavyo vimefanywa na wabunifu wa hapa nyumbani?
Okay, sasa ukiangalia hii betri tulivyoitengeneza, hii battery pack, ukinunua kutoka nje itakuwa a bit expensive, itakuwa na gharama kubwa. Lakini kwa sisi tumewaza, je, wazawa wetu tutawafaidishaje kwa uvumbuzi wetu?
Yeah.
Kwa hiyo tumekuja na hii battery pack. Hii battery pack tunawapa mawakala wetu, na mawakala wao wanakodisha kwa wafanyabiashara kwa shilingi 500 kwa siku, kwa usiku mmoja, na inaweza ikawaka masaa 9.
Ndio.
Masaa 9. Kwa masaa 9 ni mpaka mfanyabiashara atakuwa ameshamaliza biashara zake na atarudisha.
Anafunga sasa.
Yes. Na pia inamfaidisha yule wakala kwamba anapata commission ya 20% pa kukodisha. Kwa hiyo inamaanisha kama amekodisha pack 10 atapata shilingi 1,000. Kwa hiyo inakuwa imewasaidia sana badala ya
Kwenye kila shilingi 500 na kama shilingi 100.
100. Yes, ana shilingi 100. Kwa hiyo inakuwa imewasaidia sana badala ya kununua mishumaa, mishumaa kila siku inaisha.
Ndio. Kwa hiyo kiufupi tuseme kwamba huu uvumbuzi mnaofanya mnaona kabisa mnavyoingiza sokoni inalipa, sio?
Yes, inalipa.
Na kuna changamoto gani katika kutafuta soko? Kwa sababu tumekuwa na hiyo kwamba vijana wapo wanabuni, lakini changamoto inakuja kwenye kubiasharisha, kutafuta soko. Kuna changamoto, ni changamoto ipi ambayo unaiona kwenye kutafuta soko la product kama hizi za ubunifu?
Okay, mimi naweza kusema kwa mtazamo wangu,
Ndio.
wabunifu wanapata changamoto katika kutafuta soko kwa sababu baadhi ya wabunifu wanapokuwa wanatengeneza product zao hawahusiani na soko directly. Yani anatengeneza kitu amejifungia, alafu anategemea akipeleka sokoni kitakubalika. Lakini ukianzia sokoni kujua changamoto yao, ukawatengenezea kitu ambacho wao kinawafaa, inakuwa na urahisi sana kutafuta soko kulingana na mtu ambaye anakaa ndani anatengeneza kitu, yeye anafikiri kwamba kina manufaa, kumbe akikipeleka sokoni watu hawahitaji kitu cha namna hiyo.
Ndio. Sawia.
Yes.
Kwa inabidi uanzie sokoni.
Naam, yeah, kuna kitu kwenye training, mafunzo tunayotoa pia huwa tunaita customer discovery journey, ambayo hiyo ndio inakusaidia wewe kuja kupata, inaitwa, samahani natumia Kiingereza, lakini kitu kinaitwa product market fit, yani kwamba ile inakuwa ni bidhaa inaweza
Sasa inawezaje kuendana na
kufit sokoni.
Na soko.
hali ya soko ilivyo?
Na hiyo inabidi iwe kuna ile nenda na kurudi sana. Unapokuwa unaenda kwa mteja, unaambia je, hiki kinakufaa? Unaona kuna kitu kimepungua, unarudi. Ndio maana Waga na wao wamekwambia imetumia zaidi ya mwaka na zaidi. Hii kitu ilikuwepo, lakini kama zile haikuwa official. Alikuwa anajaribu jaribu, anajaribu hiki packaging nikiweka hivi inakuwaje, nikifanya hiki alafu anapeleka, anarudi. Kwa hiyo alikuwa ni wanasema uvumilivu, kwamba anaamini hiki kitu kinafaa na ameshaona watu wanakihitaji, lakini anataka akifanye kiweze kuuzika kirahisi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uende urudi, uende urudi mpaka unakuja unapata product ambayo inafaa, na hiki ndo alichokuwa anaelezea pia.
Okay.
Yeah.
Umesema inawaka kwa saa 9. Baada ya hapo inajaa vipi ama ikiisha zima?
Yes. Mawakala tunawapatia mfumo wa kuchaji hizi betri. Kwa hiyo wao wanazichaji, watazichaji siku nzima, alafu ikifika jioni wafanyabiashara ndo wanakuja, wanapewa hii pack, wanapewa na taa.
Taa.
Yes.
Kwa vipi kwa yule ambaye yeye anataka kuwa na mfano labda ananunua kwa ajili ya matumizi ya nyumbani?
Kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Yes, inawezekana, lakini sisi tatizo ambalo tumebase nalo kwa sasa hivi ni kuwasaidia wafanyabiashara.
Tulitatue.
Wafanyabiashara.
Yes.
Sasa wazo likifanikiwa kama hivi kwa watu wa fulani, tunahitaji kuona kwamba kuna namna inafanyika kuweza kuendeleza zaidi ili kwa mfano kama hivi anatatua changamoto ya wajasiriamali, lakini tutatamani kuona inakwenda kwa ukubwa zaidi, na sio kwa project hii, lakini hata kwa project nyingine za ubunifu. Na changamoto ambayo inaonekana ni kwamba kubwa ambayo inaonekana ni kwamba ubunifu unafanyika, Labda lile linabaki kuwa wazo ama linakwenda kwenye hatua ya kutengenezewa product ama inakwenda kwenye hatua ya kufika sokoni, lakini kwa udogo hatuoni uendelezaji wa ukubwa kuona kwamba sasa hizi projects zinakuwa labda za kitaifa, za kimataifa na zinakuwa zinanufaisha kwa ukubwa zaidi. Unaona changamoto iko wapi hasa ama nini kinasababisha hali kama hii?
Kutokana na uzoefu wangu mimi na vijana ambao tumefanya nao kazi kupitia programu yetu ya Dare to Change Tanzania. Mara nyingi imekuwa kwenye ile maono ya mwanzilishaji wa kile kitu. Hapo ndio tatizo inapoanza kwamba anakuwa hajafikiria, yani product anaiona kama ilivyo, lakini hajafikiria ile kwa ukubwa kwamba mawazo yake anataka kuipeleka wapi. Kwa mfano Waga, nataka nitamtolea mfano Waga.
Ndio.
Waga yeye ana battery packs, lakini ukiongelea kwenye maono yake ya hii Waga inaenda wapi, ana kitu anaita Waga City. Anaamini kwenye Waga City. Waga City inakuwa ina a city powered by Waga batteries. Kwa hiyo ukiingia sasa kwenye Waga City unakuta vitu gani?
Ndio.
Ndio utakuta hizi, utakuta zile za pikipiki, za magari, utakuta za kuwashia nyumba, sijui everything. Kwa hiyo unakuta sasa inakuwa anaweza kuscale, kuikuza zaidi biashara yake kutokana na alianzia na maono gani na hapa sasa hivi yuko wapi.
Yeah.
So anaongeza product pole pole. Na hisi kwa yote inaanzia tu kwa yule mwenye ubunifu wake na anaiona mbali kiasi gani na sio pale ilipo.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Ni kwa vipi mnapata vijana ambao wana gunduzi kama hizi ili kuwasaidia zaidi?
Oh, yeah. Vijana huwa tunatumia tuna mifumo mingi. Mojawapo tunatoa online, tunatuma yale wito kwenye mitandao yetu ya kijamii. So kama ni Twitter, Instagram, Facebook, tunatuma, tunawaambia kwamba tumefungua program ya Dare to Change Tanzania. Tuna applications zimefunguliwa, kwa hiyo unaweza kutuma, tuambie unafanya nini, tuonyeshe ubunifu wako ni aina gani, alafu unatuma pale. Lakini pia sometimes tunakuwa tuna source kutoka kwa hawa wadau wenzetu kwenye mitandao, kwenye taasisi tofauti. So na wao wanatusaidia kuwajua kwamba kuna vijana fulani, maana hiyo ndio inatusaidia sisi pia kufika mikoani. Kwa wanatuambia huku kuna vijana pia wapo, naona tunawapa zile application form, tunaambia wape vijana wenu pia waweze kutuma maombi ili tuyapitie, na tunapoyapitia then tunachuja, tunapata wale ambao tumeona hawa kweli ndio bora katika hizi hawa tuliowaona sasa hivi, then tunaweka kwenye program.
Na kwa sasa Waga iko katika maeneo gani mbali na Dar es Salaam, maeneo ambayo umetutajia?
Kama nilivyosema kwamba mwezi huu wa pili ndo tume launch product ya kwanza. Kwa hiyo tumeanza na Dar es Salaam kwa sababu tunataka tupate customer feedback. Tunataka tujue kwamba wakitumia product yetu, je, wanaona ikoje, wanataka mabadiliko kiasi gani au iwe vipi. Kwa hiyo tumeanzia na Dar es Salaam kwa sababu tunatengeneza Dar es Salaam, tutahitaji kwenda na kurudi, kwenda na kurudi ili tu advance product yetu. Kwa hiyo kwa sasa tuko Dar es Salaam, lakini tuna mpango wa kuexpand. Yes.
Na ni upi wito wenu pengine kwa wajasiriamali zaidi kutumia bidhaa kama hii?
Wito wetu kwa wajasiriamali ni kwamba sisi ni vijana wao, wamefanikiwa kutusaidia kutupeleka shule na kutupa elimu, na sasa tumekuja na product na tunategemea wao ndo watatumia product zetu, na bila support yao ina maana sisi product zetu hazitatumika, na kama zisipotumika zitakufa. Kwa hiyo na washauri kwamba watoe support kwa wavumbuzi wa ndani. Yes.
Na kwa upande wa DOT, hasa katika kuwapata vijana ambao wengine wanakaa na uvumbuzi wanashindwa kuona mwendelezo wa kile ambacho wanakifanya.
Kwa kweli sisi tutaendelea kujitahidi kuwatafuta kokote walipo, kwa sababu naamini sio vijana wote wa Kitanzania walioko kwenye mitandao ya kijamii, na tuna kila siku zinavyoenda tunatafuta njia nzuri zaidi za ama za kibunifu pia na sisi za kuwafikia vijana. Kwa hiyo kupitia pia hawa vijana ambao tunaita Sisi tunaita viongozi wa kijamii, community leaders wetu ambao wanatoa mafunzo pia wanatusaidia kusource. Wanapojua kuna mtu yuko sehemu fulani anafanya kitu fulani, wanatusaidia pia sisi kuwafikia, maana wako ndio pia wako kwenye maeneo ambayo sio kwa kawaida utakuta mtu mfanyakazi wa DOT amefika, lakini wao wanakuwa wanatusaidia pia kujua, na sisi tunakwenda tunajaribu kuona au tunaweza kuwasaidia vipi, na pia kwa kutumia hata hawa wadau wenzetu kwenye jamii yetu wanakuwa wanatusaidia pia kuwatambua wale ambao wako nje ya Dar es Salaam, kwa kuwa DOT ofisi ziko Dar es Salaam, lakini kupitia wadau wetu tunaamini tuna ofisi zaidi ya Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo na ubunifu pia sio tu sio lazima huo unatumia teknolojia, lakini tunajaribu kuangalia pia wale walioko sehemu ambazo hawana access ya teknolojia na kama ilivyo kwa mjini, na tunajaribu kuangalia wanaweza kutatua vipi changamoto kwenye jamii zao.
Na mpaka sasa mnasimamia vijana wangapi?
Okay, mpaka sasa tunasimamia vijana takriban, tukichanganya kwenye program zetu zote, tunasimamia vijana takriban 50, no sorry, 60 na kitu, yeah, ambao ndio wako kwenye jamii na wanaendelea kufanya kazi tofauti. Yeah.
Sasa kwa umesema mnatafuta njia za ubunifu za kuwafikia, lakini wapo ambao wanataka wao wenyewe wawatafute wawafikie wao wenyewe, wanawapata vipi na wanaweza vipi kuwafikia? Na pengine pia haya mafunzo na namna ambavyo vijana wananufaika, kuna gharama ambazo wanalipia ama mnatoa tu kama huduma, yani bure?
Oh, hapana. So mafunzo sisi kwa wajasiriamali jamii kama WAGA ni bure kabisa, na pia huwa tunagharimia kwa wale ambao wanakuwa wanatoka mikoani baadhi ya gharama ndogo ndogo wanazoweza kuziingia wakati wakiwa wako Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawasaidia kwa hivi vitu vidogo vidogo, chakula na nini, sehemu ambayo wanaweza kufikia labda. Lakini pia kwa hawa ambao wanakuwa ni wale tunaita sisi viongozi wa kijamii ambao wanakuwa ni kama interns wa DOT, wale wanakuwa kidogo wana muda wanapata na stipend. So wao sisi tunawalipa wao ili waweze kufikia jamii zaidi.
Sawa kabisa.
Yeah.
Asante sana, tunawashukuru sana kwa haya na tunawatakia kila heri pia katika vumbuzi hii na zijazo.
Asante.
Asanteni sana.
Shukran sana.